Tuangazie sasa safu ya spoti. Mtazamaji, habari za leo za spoti zimeletwa kwako kwa hisani ya Daka Mamili. Ukishiriki sasa kwenye shindano la Daka Mamili una nafasi ya kujishindia shilingi milioni 1 ndani tu ya dakika 20. Kila baada ya dakika 20 tuko na washindi. Inamaanisha kuwa ndani ya lisali moja tuko na washindi watatu. Unashiriki tu kwa kutuma kati ya shilingi 20 hadi shilingi 2000 kwenye M-Pesa paybill number 440440, account name unatumia neno Tandao.
Daka Mamili virahisi. Uko na nafasi tatu ya kuwa milionea kila hour. Usipitwe. Cheza Daka, ushike mita yako sasa. Chagua nambari zako nne za bahati and win up to 10 million every 20 minutes. Nenda kwenye paybill 440440. Account Amount.
Tandao.
Cheza na shilingi 20 hadi shilingi 2,000 na ushinde mamilioni. Daka Mita, kuwa bingwa.
Kenya ilikumbana na changamoto mapema, lakini mchezaji Neil Mugabe aliyecheza kwa ustahimilivu aliongezea kupata ushindi wa wiketi 4 dhidi ya Rwanda katika siku ya tano ya mashindano ya Kenya Quad T20 Cricket katika uwanja wa Sikh Union, Nairobi. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Kenya ilidumisha mfululizo wao wa ushindi katika mashindano licha ya kuanza vibaya, ambapo walipunguzwa hadi alama 43 kwa kupoteza wiketi 4 katika awamu ya kwanza. Mugabe alicheza jukumu muhimu katika kuokoa timu yao akipata alama 71 kutokana na mipira 46, huku Kenya ikifanikisha kufika jumla ya Rwanda ya alama 168 kwa kupoteza wiketi moja, wakifikisha alama 172 kwa kupoteza wiketi 6. Rwanda ilianza kwa nguvu huku Oscar Mwanchimwe akiendeleza fomu yake nzuri akipata alama 79 wakati akishirikiana na Dida ambaye aliongeza alama 50 katika ushirikiano wa rekodi ya awali ya alama 114. Licha ya mapumziko ya mapema yaliyotolewa na Shem Ngoche wa Kenya, Rwanda iliimarisha mchezo wao na Hamza Khan akichangia alama 29 bila kupoteza wiketi akiwa na Mwanchimwe na hatimaye kuweka jumla ya changamoto.
Once again, for two fours in two balls from Neil Mugabe.
Two Well done, well done, Kenya. Two successive four. That's putting the total to 9 so far. 9 runs in that over. That's what Kenya have done. They've gone for every touch. That's another boundary. Big, big, big over for Kenya.
Mrejeo wa Kenya ulishuhudia Mugabe akicheza kwa utulivu na ushirikiano muhimu. Lucas Oloch alimsaidia Mugabe kwa alama 50 akiimarisha mbio za kufika jumla hiyo, huku Jasraj Kundi akichangia alama 31 haraka kutokana na mipira 17 na hiyo kuimarisha zaidi mchezo huo. Akizungumza kuhusu mechi hiyo, nahodha wa Kenya Rakep Patel alimsifu Mugabe kwa mchezo wake mzuri na ustahimilivu. Kenya itachuana na Malawi wakati Rwanda itacheza dhidi ya Zambia katika raundi ya pili ya mechi inavyokamilika katika mashindano hayo. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
Na mshiriki sasa kwenye shindano la Daka Mamili na runinga ya Tandao kwa kutuma tu kati ya shilingi 20 hadi shilingi 2000 kwenye M-Pesa paybill number 440440, account name ukitumia neno Tandao.
Chagua nambari zako nne za bahati and win up to 10 million every 20 minutes. Nenda kwenye paybill 440440. Account Amount.
Tandao.
Cheza na shilingi 20 hadi shilingi 2,000 na ushinde mamilioni. Daka Mita, kuwa bingwa.